Sana Tumbili.
Stroke, stroke comedian.
Stroke comedian.
Stroke, stroke, stroke nini tena?
Ah,
Ama stroke, stroke.
Stroke, Mr. Stroke.
Oh, stroke, stroke, stroke jamaa, stroke jamaa ambaye anachukua sheria mikononi.
Stroke mess.
Hiyo story ni kweli?
Wapi?
Hiyo story ya kuchukua sheria mkononi.
Ah, ni kujilinda tu. Umesikia sahii pale kwa Kemunto kidogo ni kubaya, so lazima uwe, yeah.
Uwe makini.
Unajua huwezi jinyima, unaona? Unaweza nyimwa lakini huwezi jinyima bana. Ukisikia kama mtu anakuambia unajipenda, that's the meaning, man.
Eh.
Oh.
Okay.
Wewe unajipendaga, unaona? Manze.
Ulisema mwisho ni mara ngapi? 62.
61, ni 61, ukiongeza hapo kidogo lazima ukuwe
Mwisho.
Utatangulia.
umeacha will.
Mm.
So
Anyway, karibu sana Tumbili kwa wale ambao labda ndio first time wanakusikia. Of course tumeona content yako katika social media. Kwa wale ambao labda they're hearing you for the first time, waambie tu Tumbili ni nani and all that.
Tumbili kwa ufupi inasemaga kwanza, apparently mi ni mzazi. That's the ni hobby yangu ambayo naipenda sana.
Nice.
Cha pili ama stand up comedian. Alafu sasa kuna ile ambayo mnajua pia, lately mmekuwa mkijua ni content creation, which inasemaga content creation general, pia stand up comedy is part of content creation.
Yeah.
Chochote kile ambacho unakifanya kiko ndani ya content creation. So generally I'm a just content creator, nini, humorous content creator.
Aha.
Yeah.
So content yako ni humorous tu ama there's the specific content ambayo unafanya?
Yeah. I don't know, but me, I rarely get serious.
Oh.
So unajua sasa maisha pia ilisha kuja hivyo ika nini, tumeona tu tusonge nalo hivyo, yani tukiwa tu na furaha yani.
Aha.
So you don't know, haujui wakati ambao uko chini ama uko juu ama uko hapo katikati. Yani just try to be happy because nobody cares.
Okay.
Yeah.
Ile BMW umekuja nayo?
Gani unajua na BMW mingi unauliza gani?
Ilikuwa gani? X4 ama ilikuwa X ngapi ile?
Kuna X4, kuna 320,
Ehe.
Eh.
alafu kuna pia zile zingine pia.
Eh.
Kuna hizo zingine si BMW lakini kuna Lancer, kuna
Zako zote kabisa.
Mm.
Subaru.
Okay.
Mm.
Yeah.
Ah. Na Range ama Range yako?
Ah, sijai kuwa na Range ile.
Ama ni ya Hamisa Mobetto?
Ile ilikuwa ya client, ile niliitwa ni mwendeshe ya misa.
Okay.
So ile si ya kwangu. Unajua pia hamna haja niwadanganye tena iwe pressure kwenu, unaona? Kwa sababu hata kununua socks peke yake inawapea pressure.
Usitupee pressure.
Hata siku hizi nanunua socks iposti.
We, lakini ilikuwa tumeona mitandaoni pale magari yapo, lakini unasema hauna nyumba.
We unajua ni rafiki yangu kwa miaka mingi, unajua I put my kids first.
Mm. Mm.
So nyumba ipo, nikitaka kwenda kulala naweza, lakini ya wanangu.
Mm.
Mi mwenyewe unajua hata sasa hivi hamjui nimetokea wapi.
Eh.
So ni ile tu unajua kuna you just be free with your life, usijipe pressure. Enda na life vile imekupata. Kama this is what makes you happy, go with it. Usiangalie cha mwenzio, kwa sababu hapo sasa tena ndo unapataga pressure inakuja. Unaona, unataka binti fulani na uwezi ukampata, unajipa pressure, unaona, unaona dust.
Yeah.
Mm.
Wanasema, simps will always see dust, unaona.
Yeah.
So mi mwenyewe naweza sema maisha, most of my life I spend in my cars, most of my times. Hata sasa hivi sijakuja kama nimevalia hivi. I took my time in my car hapo kwenye parking,
Mm.
Uh-huh.
nime freshen up nini nini hapo kwenye parking tu, na sitalipa.
Umepressure hapo kwa parking. Umeoga na nini? Parking yetu tunaijua, mfereji uko wapi pale?
Mwanaume hafai kuoga. Unaogaje kama mwanaume bana?
Hey!
Ai.
Mwanaume hufai kuoga, you freshen up. Unaona? Men don't shower, you freshen up.
The freshen up.
Yeah, they freshen up.
Eh.
Kuoga ni umama.
Jitie kwenye roll-on kidogo ile ya 72 hours, unaona unanukia fresh.
Dogo. Ehe.
Tosha hiyo.
Tosha, jipige nini nini perfume, si unasikia?
Kiasi. Eh.
Nimekuja hata studio ikabadilisha harufu, huwezi jua sijaoga. So I just took my time kwenye parking nini nini, nime freshen up kwa sababu nimetoka masehemu za Kiambu.
Mm.
Yeah, I spend my night pale, nilienda kumuona kakangu Miracle Baby pale
Okay.
Mm.
kumjulia hali, nione yuko vipi. Yeah, so pia Mambo yakawa mengi hivyo, so nimetokea kule, unajua pengine
Speaking about Miracle Baby, hata ndio vizuri pia umeleta hiyo topic na yeye umeenda kumuona pale. Tumeona shida mtandaoni, Weezdom akimwaccuse Eric Omondi kwamba ile pesa hata ikulipiwa yote pale, unaona. Alafu huku Ruto akimtuma Jaguar akipeana ile 300,000 na anasema ametransfer kwa Ken mahali hospitali ni KNH if I'm not wrong, na sasa hivi anaendelea na matibabu. Wewe umetoka huko umemuona, give us the story, how is it right now? Ni vipi? Hebu tuambie ukweli.
Saizi naweza kasema kaka yupo vizuri, anaendelea vizuri, but according to vile tuliongea naye, he has like 2 or 3 more surgeries to go, then he will be okay. Tuseme tu tumpe kama mwezi mmoja hivyo, atakuwa hapo vizuri. Yeah, kwa sababu sasa hivi naona hata anatembea kidogo, kidogo choo cha nje bado anatoa kupitia pipe,
Okay.
Five, okay.
unaona, but aliniambia kwamba atakuwa surgery ya kurudisha matumbo vizuri, zile colon, alafu kuna ya mwisho sasa ya kuuziba kabisa, sasa ndio sasa apone awe vizuri, arudi tena kwa uwanja.
Okay.
Unaona? Kuongelea wisdom, unajua most of the time nasemaga usi judge, never judge a book by the cover. Ni kama tumbili, usinichukulie tu mimi ni tumbili. So wisdom usidhani tu ana akili, unaona?
Si ati kama ana wisdom.
Unajua ni ile tu, unajua ni ile unajishuku mpaka sasa unaona ndio ufunike watu macho, acha nijiite hivi. Unaona? Ni kama mimi nakuaga, mimi unajua akili ninazo mingi.
Lakini kweli.
Unaona, ama genius, ama nimetokea shule, nimesoma mpaka, yeah, ama creative, chuo kikuu nimepita, unaona?
You are a creative.
Lakini sasa ile ufunike watu ukajita tumbili, unaona?
Amazing.
Kwa sababu unataka watu wakuchukulie hivyo, lakini we si hivyo.
Yeah. Kitumbili tumbili. Yeah.
The same to wisdom, anataka, anajua ile kitu si yeye. So ameona wacha nijiite hivi ndio watu wanichukulie hivi, hata attract deals, watu wadhani nina akili, wani consult nini nini.
That
You see, it's a problem. Na ni wisdom ni mtu amekuwa kwenye kambi ya Bahati ametupwa nje, amekuwa kwenye kambi ya Willy Paul ametupwa nje.
Willy Paul.
Mbona kwani Willy Paul wangependa kuwork na mtu ambaye ana akili? Unaona, ametupwa nje. So ule kaka kusema hana the very important thing, unapata ile pesa ilikuwa inaokotwa kupitia nambari ya simu ya
Namba.
Yes.
Mke.
mkewe Miracle Baby.
Kweli.
So yeye ndiye anaweza akasema Eric alituosha.
Okay.
Unaona, Eric kama after tumokota 1.4 million, Eric alituambia tumpe 1 million. Unaona, yule dada baada hajatoka nje akasema hivyo.
Okay.
Weezdom alikuwa anasema in which capacity? Unaona, yeye kama nani? Unaona, yeye tu ni wale watu ambao wangetamani sana kutuma hata mchango wa shilingi 10, lakini pengine kidogo uwezo umekataa.
Okay.
So tusimsikize yule kaka, anataka tu attention, tulishampa. He's always looking for attentions.
Okay.
Yeah.
So it was purely attention here, Weezdom.
It's attention. Mi namjua Eric vizuri. Eric is purely clean.
Okay.
His intentions are pure. He wants the best for the community. He wants the best for the society.
Okay.
So yule Weezdom yeye mwenyewe amefanya nini?
So medication inaendelea lakini.
Amefanya nini? Medication inaendelea vizuri na tuseme hata rais alimpa ile 300,000 ya matumizi yake ya kando. Na unapata akasema, hata mimi nilikuwa kwenye timu ambayo ilitumwa pale, lakini siku nilituma cameraman wangu kwa sababu nilikuwa busy, you know.
Okay.
So Weezdom, ile 300,000 ilikuwa tu ya matumizi ya kando, na rais akasema ile bill yote mimi mwenyewe nitaisimamia. Chochote kile nyinyi mpelekeni huyu jamaa. Uliona maambulance ilikuja pale, wale vijana walitumwa kina KRG nani nani waliekewa mafuta wakafanya nini, wakaenda. Pelekeni hii 300,000. Unaona, kwa ile milioni 1.4 ile ambaye Eric alikuwa amechangisha na fans kwenye mtandao, mimi natoa hii 300,000, mpelekeni ajisaidie nayo kimatumizi ya nyumba. Kama kuna kodi yoyote ambayo outstanding lipeni.
Okay.
Unaona? But ile bill ile haikuwa ya kulipa bill.
Ilikuwa ya mambo ya matumizi mengine.
Manze.
Turudi kwa content creation, Tumbili, na one thing ambayo nilipenda au nilisikia kutoka kwako na nilipenda, ulisema it is very expensive kufake maisha hapa nje.
Very expensive.
Yeah, yani ukiona mimi ndo huyu Tumbili, whatever you see is what you get. Lakini ukiangalia katika hii content creation ya saizi, ukiangalia there's a lot of fakeness ndani yake.
Yeah.
Kuna ule ndugu yetu, sijui kama ni ukweli anaishi hiyo maisha, but utanipatia pia your side of the story. Naitwa nani ule jamaa tulimuona town ile siku, Vincent Mboya, na whatever anafanya kule katika, ako wapi?
Ako Canada sasa hivi.
Ako Canada saizi, eh? Na whatever hiyo content ambayo anafanya, what is your take na hii mambo ya fakeness na content creation?
Mwanzo unajua anasemaga faking life or trying to be who you are not is very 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 much expensive. So ukimwona mtu anaishi maisha ambayo unadhania ni faking, then it means that person is affording that. You see, mwanzoni mi mwenyewe niliwahi trend kwa sababu ya allegations za ku fake life. Mwanzo ni gari ambayo naimiliki, BMW 320, ambayo naweza sema kiukweli nilichukuaga na loan, na ile loan haipo, unaona, kwa sababu mimi mwenyewe nilipambana nikailipa because I work hard na pia sipendi madeni.
Ukalipa. Okay.
Kakangu atakwambia he is like my brother, this Sugar Boy.
By the way, mara yangu ya kwanza kulala university nililala, yeye ndo alikuwa anasoma.
Wow.
Akanibeba kwenda kulala kule.
Yes.
Amazing. Ah, nice.
Na hiyo miaka yote akisoma university, miaka 3, ndugu yangu alikuwa akiniita tufanye event kule university. Lakini hakuna hata siku moja ndugu yangu nishaimpigia simu akaniambia, "Bro, niko class ama niko na CAT." Sasa sijui kule university alikuwa anafanya nini. Kila wakati akinipigia, "Bro, na organize show hapa, tukuje tuchafue, kuna ka show wiki."
Unajua lazima umwambie tu yanayomhusu, unaona? Yanayomhusu lazima umpe tu.
Wewe uligraduate kweli?
Niligraduate 2017.
Na uliattend classes?
No, I wasn't attending classes full time.
Sikuwahi msikia hata siku moja. Kila wakati alikuwa available on phone. Ni "Bro, unasemaje? Tupange kitu. Tupige kipindi. Wewe unasoma lini?" Hakuna hata siku yani ile unajua kuna mtu akisoma na wasiwasi kwamba kuna CAT mazee weekend.
Hata mara moja tu angalau.
Hakuna siku ashaniambia, "Bro, niko na CAT."
Unajua ile ndio upigie kakako simu lazima pia hauko kwenye class, unaona? Uko free time, nini nini, ni wekendi pengine ama Friday ama una classes.
Alright.
Sasa pale campus we were not, hatukuwa tuna attend at class every time. Kuna zile siku mbili tatu hamna classes, then unaweza pata hata siku moja una class moja tu, unaona? Then I was a science student because nilikuwa nafanya microbiology. So most of the time unaenda lab, unaona? So lab ilikuwa from saa 9 hivi mpaka saa 11, 2 hours. Tukirudi pale kwenye faking life, kabla sija kujibu za kakaangu Mboya, ni ya kwamba ukiangalia lile gari mwanzo, ukigoogle ama ukijaribu kuikodi kwa siku ni kama shilingi 40,000. Unaona?
Per day.
Per day 40,000 lile gari ambalo walikuwa wanasema I fake a life, unaona?
40,000, yeah.
But ukiangalia mi mwenyewe I can't afford kupay 40,000 a day. Unanielewa? Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
40,000 a day.
A day.
Na nimekuwa nayo zaidi ya miezi 6.
Sasa hivi.
In 2 months takuwa namaliza mwaka nalo, unaona?
Okay.
So it means I'm very rich if I can afford to pay 40,000. It's either I'm rich or ule mwenye gari ambayo nimekodi kwake tunasumbuana malipo. Na bado ameniachia gari nalitumia.
Okay.
Unanielewa? It means mimi ni mjanja zaidi
It's not possible.
Zaidi.
mimi ni mjanja zaidi kumconvince that nitamlipa kesho.
Mpaka
Mpaka sasa hivi miezi 6 zimepita na simlipagi kwa sababu I can't afford 40,000.
namaliza mwaka nalo.
I don't even make 40,000 a day. Unanielewa?
Okay.
Na hiyo tu ni kuichukua, ujaiwekea mafuta ile gari inakunywa 3,000, not less than 3,000 a day.
Okay. So that is around 43,000 or 40,
You can imagine.
43,000.
depending na mahali ambapo unaenda, sio?
Yes. Yes.
Let's say 45,000 per day.
45,000 a day for I don't know 365 days in a year.
Hiyo
For six, for I don't know.
ni pesa weird sana.
So faking life is very very much expensive. Unaona? Pale kingine unajua yule kaka ambaye alikuwa na expose ye mwenyewe alikuwa naongelelea Watchdog lile nani Watchgok, tunamuita Watchgok.
Nani, Truth, Watchdog?
Unaona? So unapata ye mwenyewe alikuwa na expose tu ile mambo yangu ya kutoweka plate.
Plate number, eh.
Unaona? Vile mi nabadilishaga naweka ile yangu ambayo ina jina langu la Tapok Tutu, unaona? Which is like my brand name for nini, like a nickname ambayo nilipewa pale Marekani, Tapok, the African Prince of Comedy.
Ulikuwa umeenda kweli Marekani, eh?
Huyu kaka anaweza kuambia huyu.
He is one of the most traveled comedians.
Wajua walisema tu amepose kwa nini, amepose kwa inaitwaje, exit ya international departure.
Maybe. Ya nini?
Unajipataje pale kwenye exit ya departure? Unajipata vipi?
Vipi? Lazima ufike.
Utajipataje kwenye exit?
Kama
Si umeenda
Na unajua kwa entrance ndo unaweza pick, unaweza post na wakati.
hujaenda entrance. Kweli.
Si watasema tu unafanya content creation tu.
Amna, mimi kwanza I don't go to that extreme of ati faking content for views. Unaona? Nikisema ndio mimi nabadilisha manguo zangu kwenye gari, it's real. I'm changing.
Yeah.
Ni ile tu sasa nimeamua, let me show you guys. Unaona? So ukirudi pale kwa kakangu Mboya, I don't think to some extent he doesn't like fake life fully. But ni maisha ambayo imemkuta. Cause ingekuwa ati ni jamaa wa kufake, angekuwa hata na fake ni msafi. Unaona?
Kweli.
Oh my God.
Unaona?
Lakini bado hapo amebaki real.
Unaona, he's real. He's real. Angekuwa na fake ni stammerer, unaona? Kwa sababu unaona mimi mwenyewe is like my brother. The moment I realize people wanatufananisha, wanatuconfuse na yeye, nilichukua muda wangu nisaidie ukaka kwa sababu alikuwa na confuse watu sana mjini ni mimi.
Yeah.
Yeah.
Unaona?
By the way, to some extent kuna
Similarities.
Amna, mimi sijaiona.
Okay.
Ukipata wasichana, unajua wasichana ndio wanakuwaga very keen. Girls don't say I look like Mboya. Unaona? Ni moja tu, case moja tu Westlands, I think 2 weeks ago, where kuna binti moja aliniambia, "Hey Mboya, kumbe you are cute in person."
Ndo alisema hivyo.
Unaona?
Lakini kwenye picha kidogo ilikuwa imemshangaza.
Mpaka tukazungumza, akaniambia, "Hey, you don't stammer in real life."
Oh my God.
Unaona? So I'm like, yo, this is not Mboya. Mimi ni Tumbili.
Yeah, huyu ni mtu mwingine tofauti.
Sababu hata kitambo ulikuwa napigia goma simu zile kabla Mboya hajanunua gari. Napigiwa simu, "Oh Tumbili, ni wewe nimeona ukitembea hapo nje ya nini?" Unaona? Hapo Moi Avenue. Kwani unaharakisha unaenda wapi? Ambie bro, mimi niko mbali.
Hata siko Nairobi.
Siko Nairobi, I'm driving.
Tumbili, Mamito alikuwa na trend juzi kwa sababu ya whatever content ambao aliweka pale nje. What's your take as a content creator?
Not as a content creator, I can't comment as a content creator. Mi nasemaga tu reality tu. Unaona? Mwanzo unapata kabla hata hajapashwa, mimi mwenyewe nilikuwa napashwa low-key kwa sababu kuna comment fulani ambayo niliweka kwenye that video, that post ya NGC, you know, my account is always there saying something.
Okay. Okay. Yeah.
Top comments.
Yes.
Unaona? So mimi mwenyewe mwanzoni ni ile tu sikuona the humor in that video. But again, I have no problem Mamito doing content about Joey. Unaona? Unaona?
Okay.
Kwa sababu unajua si kila joke inaweza kuchekesha. Sisemi ile joke ati sichukulii ile direction ya ingekuwa hata Joey ya nyongu ama afanywe nini, ile comedy yake Mamito mimi mwenyewe sikuifeel.
Very true.
But again, I'm positive about it. Cause out here tuko na pretenders. Pretenders are everywhere. Kwa sababu mimi mwenyewe I took my time mpaka around 3 a.m. reading, following the trend pale kwenye Twitter, kwenye X pale.
Yeah.
Mamito was trending at number 1. People were talking how she's not funny, how she's boring, how she's not cute, how she's I don't know, she's thin, sijui ni kipara and everything. But again, these are Kenyans. When you are winning, people will be with you. When you trip, they will try to press you down.
They will yes. Very true.
Unaona? Kwa sababu this is Mamito. People have been celebrating how Mamito is the funniest female in East Africa.
A million plus
Very true, very true.
Unaona?
followers kwenye Instagram.
Yes, yes. Again, she's done over 1,000 funny videos.
Sure.
Now she's done this one, which people don't feel. Then they are like, you are not funny, you are blah, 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 you are blah, blah. Mamito is like my sister, I know from nani, tumetoka naye kule kwenye ground na Sugar Boy atakwambia from Kibera, unaona?
Yeah.
Hata kabla hajapewa stage yake ya kwanza pale kwenye Churchill Show, I knew her. Una get?
Okay. Yeah.
So I'm not protecting her or defending her because that she is Mamito from the person I knew from Kitambo.
All right.
Kenyans, we are pretenders. Unaona? That's when I talk about gender, GBV.
Okay.
Mwanamume atapigwa, nobody will talk about it, they will make fun of it.
Very true, very true, very true.
You see, mwanamke tu hata umpoint hivi tu na ikue kwenye ikue captured hivi, unapigwa vita left, right and center.
In a blow. Yeah.
So the thing is, history ya Mamito ni the women were the first people to form a movement to end femicide. Unaona?
Yeah.
I think the whole thing is because maybe Joey is cute, Matara is not.
Unaona? That's why ladies walikuwa namvamia Mammito ati we sasa you are making fun of nani nani.
Well,
So it means when Matara apewe sentence yake leo, nobody should make a joke out of it.
Okay. Very true.
Because yeah, but people will do.
I get you. Very true. Yeah.
Why? Because Matara hakuwa anajulikana sana na watu. He was not social.
Okay.
But now because Joey was social, alikuwa anapatikana kwenye nini nini za burudani pale, watoto fulani wanamtambua pale Dubai, because I saw the comments of people I know from Dubai, unaona, wamevamia Mammito.
Sehemu za burudani hizo.
Why? Because Joey was a social person. To some level he is cute.
Ni juu ni mtu tunajua, so that as in lazima tutaangalia tu vile how we want to bring Mammito down.
Unaona? Yeah, but sisi wenyewe ndo tulikuwa tunasema end femicide. Now the ruling has come, the sentence.
Yeah.
It's not that I'm supporting the sentence, because even me to myself, ni poa tu that hata nyongwa, because the last person pia kunyongwa ni hizo miaka za nini
Yeah.
Ochuka.
87 kule akina Ochuka, unaona?
Yeah. Yeah. Tuna expect nini from you, Tumbili, now that najua mwaka bado tunaweza sema bado mwaka ndo unaanza. What do you expect from you this 2024?
First of all, unajua kuna mziki fulani Guardian ametoa juzi, amesema funga mdomo, unaona?
Okay.
But nina mambo mengi sana ambayo nimeyapanga kuyafanya mwaka huu. Just praying to God that they all go through. I'm renewing my US visa. I have one special celebrate in the US.
Okay, nice.
Moja kubwa tu hiyo, hata wakiroga shauri yao, 'cause I'm not doing for me, I'm doing for them. So hata isipofanyika mi sina, it's not a big deal.
Celebrate gani?
Yeah, okay, it's a Kenyan ako US ama ni Muamerika mwenyewe?
No, it's an American mkubwa sana yani.
American, msanii Muamerika.
Msanii mkubwa yule.
Nani huyo? Chris
Msanii
Nani?
Brown?
mkubwa, hapana, hapana.
Rick Ross?
Ndio huyo. Tuseme tu yeah, Rick Ross. June 1st Rick Ross anafanya car show ya kwake, ile annual, anaifanya pale nyumbani kwake Atlanta.
Yeah, ile car show ya kwake nimeiona akiadvertise ya. Yeah.
So mi mwenyewe nishakuwa Atlanta before.
Okay.
So nilipata kuongea ongea na watu hivi, marafiki zangu from ATL pale, wakaniunganisha na timu ya kwake.
Yeah.
So nimepewa dakika 5 zake na kumuuliza tu hata ni swali moja, bora tu ni 5 minutes or less.
Na Rick Ross.
Tenda kwa ile show, ile garage yake over 200 cars by the way.
Yeah, pale na actually si ati ni naenda kwenye garage, anafanya car show, so kutakuwa na showcasing ya magari pale Marekani, pale nyumbani kwake inaitwa Gua Promise Land pale Atlanta. So nimepewa daka ile gari tu ambayo atatokea nayo pale na kama swali moja hivi naye.
Wow, amazing sana.
Nishachukua tiketi kwa sababu kuna kama $120 ambayo ni entrance fee pale. So already niko na access dakika 5 za haraka haraka na Rick Ross.
Huh.
Piga
Somebody lad,
Yeah.
Rose.
I got a chopper in the car.
In my car. Yeah.
Okay, Tumbili, mazee, nice to have you bro. All the best yani.
Yeah, thank you so much.
Na regards zetu kwa Rick Ross, mwambie kuna watu wanakucelebrate hapa.
Nashukuru.
Sure.
Lately amekuwa mambo mengi sana na Waafrika, tumemwona alimtajataja rais, amekuwa na video call juzi hapo na Mondi kidogo, unaona.
Tamwambia Sugar Boy na Zuli sana. Yeah.
So it shows that he's ready to yeah, anaenzi Afrika sana.
Anatukubali.
Yeah. Right, asante sana Tumbili kwa kuweza kupitia ndani ya Maisha Concert Friday, my brother. All the best yani, na huu mwaka kabisa we are going hard, au sio?
Shukran sana. Ndio hivyo, huu mwaka mwaka wa kufosi.
Ni mwaka wa kufosi, huu mwaka tumpishe samamani.
Lakini tumekuwa tukifosi tangu kitambo, kaka anajua tumekuwa tukifosi toka kitambo.
Kabisa. Labda saizi ndo mwaka wa kutoboa basi.
Ndio hivyo.
All the best,
Mapigo.
Nashukuru.
all the best Tumbili, tuko mbele.
Asante sana.